Kitabu kile cha Danieli ile sura ya 6 mstari wa 24. Sura ya 6 mstari wa 24. Ukisoma sura yote ya 6 utagundua kuna watu waliandaa mashtaka. Waliandaa yale mashtaka juu ya mtumishi wa Mungu Danieli. Na ikainuliwa sanamu katika ufalme kwa sababu walijua hiki kitu Danieli hawezi kukifanya. Kwa hiyo wao wakasema ili tumkamate Danieli lazima tumshauri mfalme asimamishe sanamu. Kila aliyepo katika ufalme huu itampasa aiabudu hiyo sanamu. Biblia inaonesha Danieli yeye, watu wote walipoabudu sanamu, Danieli hakukubali kuabudu sanamu. Na baadaye wakamchukua Danieli. Walipomchukua Danieli wakampeleka mahali ambapo penye kuna shimo ambalo linaitwa tundu la simba. Mule ndani wameweka simba wenye njaa. Wale simba waliowekwa, lengo ilikuwa ni kwamba wakamle Danieli, manake yameandaliwa mashtaka, vimeandaliwa vitu ili mwangamize Danieli. Mstari sasa huo sura ya 6:24 sema, ndipo mfalme akatoa amri,
Ndipo mfalme akatoa
na wale waliomshtaki Danieli wakaletwa, wakatupwa katika tundu la simba.
na wale waliomshtaki Wakatupwa
Simba wakawashika, wakawavunja mishipa yote.
simba Wakawavunja.
Sema simba wakawashika, wakawavunja mishipa yote.
Simba Wakawavunja.
Yaani hapa ni hivi, hawa ndo waliomshtaki Danieli. Na mfalme akasema kwa sababu tulikubaliana na Danieli ni kweli hajaabudu hiyo sanamu yangu, basi akatupwe kwenye tundu la simba. Baada ya hapo mfalme akakaa akasema ngoja nikamchungulie. Mfalme alikuwa anampenda Danieli, Danieli ana kibali. Sio kila, ngoja niwaambie hivi, sio kila ambaye kwenye maisha yako alikupa adhabu pale uliposingiziwa, sio kwa sababu alikuwa anakuchukia. Kuna mtu alisimama nyuma akapanda jambo, alipolipanda lile jambo, pamoja na kukupenda, ilikuwa lazima akuadhibu. Mnanielewa watu wa Mungu? Maana yake hivi vitu kwenye maisha yetu vipo. Kuna wakati tunahukumiwa kwa mambo ambayo yawezekana hatujatenda, lakini sisi tumeokoka, sisi tunamfahamu Kristo. Tunafanyaje ili kutembea kwenye uaminifu wetu? Tunafanyaje ili kutunza agano? Maana yake dawa sio kusaidi upande wa dhambi au sio kukubaliana kwenye upande wa dhambi. Danieli ili aponye mwili wake alikuwa na uwezo wa kusujudu ili wasimtumbukize, lakini akasema mimi ninamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akasema kama kufa na nife. Lakini baada ya hapo tunaona Mungu akayafumba. Inasema akafumba vile vinywa vya wale simba. Simba wale wale ambao hawakumuua Danieli, ndo simba hao wao wanawavunja mpaka mishipa vipande vipande wale waliotumbukizwa. Maana yake ni Mungu. Kuna ugonjwa ambao kuna mtu umewahi kumuua. Wewe unaweza ukaugua huo ugonjwa na usife, lakini mwingine amekufa.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaweza akafumba kinywa cha roho ya mauti, kinafumbwa. Ugonjwa umekupiga lakini kufa hufi. Unanielewa? Na ndio maana alimwambia hivi, ndio ujue kwamba Mungu ndiye anayeruhusu mambo yote. Mungu huyo ndiye aliyemwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema nimemuona. Umeona alivyo mkamilifu? Shetani anasema ndiyo. Anasema lakini Mungu ni mkamilifu kwa sababu umempa vitu 1, 2, 3, lakini umemzunguka. Mungu anamwambia Shetani, sawa, ninaondoa mkono wangu katika mambo yote ya Ayubu, lakini nakupa sharti moja, usiguse roho ya nani? Ya Ayubu. Manake roho ya Ayubu, manake usiliguse roho ya Ayubu, kwa sababu roho ya Ayubu ndio imebeba kusudi. Manake mtu wa ndani amebeba nini? Kusudi. Ukijua aliyebeba kusudi ni mtu wa ndani, utatunza uokovu wako ili uwe na uhai. Leo tumeokoka kana kwamba tunakuja kwenye picnic kanisani, kana kwamba tunakuja kutembea. Tumeokoka kana kwamba Tumefanya ni mazoea ya dini, ngoja nikaabudu Jumapili. Lakini hatuokoki kwa sababu tumeifuata dini. Nisikilize, tunaokoka kwa sababu tumemfuata huyu Yesu. Yesu yupo na wewe nyumbani, Yesu yupo na wewe shambani, mahali popote unapoenda anasema sitawaacha yatima, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Maana yake mahali wewe ulipo ndipo Yesu alipo.
Amen.
Ukiondoka hapa, Yesu anaenda na wewe nyumbani. Ukienda sokoni, Yesu anaenda nawe sokoni. Mahali popote unapotembea, mtoto wa Mungu, unapotembea mtumishi wa Mungu, tembea ukijua ya kwamba Bwana yupo na wewe na anakuona kila unachofanya.
Amen.
Amina.
Kila unachofanya huyu Yesu anakuona.
Amina.
Hatujajificha mbele zake.
Amen.
Amen.
Anatuona. Kama anaona moyo, yale yaliyo ndani yetu, yeye anayapeleleza, anajua mimi ninawaza nini, anajua kusudi la kumtumikia yeye. Kama ni utumishi wa kwake anajua, kama ni utumishi wa fedha yeye anafanya nini, anajua. Sijajificha. Kwa hiyo ujue mbele za Bwana haujajificha. Kazi yako ni kukaa kwenye uaminifu, ujue kama nimeitwa na Bwana.
Amen. Amen.
Mungu aliyeniita, ujue kwamba ni Mungu amekuita kwa sababu yeye ni mkuu. Anapokuita Mungu aliye mkuu, maana yake anaweka ukuu wake ndani yako.
Amen.
Amina.
Anaweka kila kitu unachokifanya utakifanya kwa kufanikiwa, kwa sababu unaijua neema ya wokovu bila ilivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Timotheo, kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya 4, tutaanza mstari wa 17.
Amina.
Sema, lakini Bwana
Lakini Bwana
Lakini
alisimama pamoja nami,
alisimama pamoja
alisimama pamoja
akanitia nguvu,
nami, akanitia
akanitia nguvu
ili kwa kazi yangu
ili kwa kazi yangu
ili kwa kazi yangu
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
hata wasikie mataifa yote,
hata yasikie
hata wasikie mataifa yote, nami
nami nikaokolewa katika
nami nikaokolewa
nikaokolewa
kinywa cha simba.
katika
katika kinywa cha
Bwana akaniokoa
Bwana
Bwana
na
akaniokoa
akaniokoa na
kila neno baya na
na kila neno baya
kila neno na
kunihifadhi
na kunihifadhi
kunihifadhi
hata nifike ufalme wake wa mbinguni.
hata nifike ufalme wake
hata nifike ufalme wake
Utukufu una yeye milele
wa mbinguni.
utukufu na yeye milele na milele.
na milele. Amina.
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 Hapa anasema Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Amen.
Biblia inasema hivi, shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta nani ameze. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna simba ambao wapo kwa ajili ya kumeza watu. Kuna watu ambao wamemezwa na magonjwa. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ulevi. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ukahaba. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ushoga. Wote hao ni kinywa cha simba, manake kimewameza, ambaye ni shetani. Sasa yeye anasema Bwana alikuwa pamoja nami, aliniokoa na kinywa cha simba, lakini anasema alinitia nguvu. Na naelewa alimtia nguvu ni kwa sababu alikuwa pamoja naye. Maana yake huyu hakumwacha Yesu. Unaenda sokoni, hakikisha unaenda na Yesu.
Amina.
Amen.
Unaenda shambani, hakikisha unaenda na Yesu.
Amen.
Unaenda kwenye kikao cha ukoo, cha familia, hata kama wanakushambulia wewe nenda na Yesu tu.
Amina.
Amen.
Utatoka pale ukiwa shujaa.
Amen.
Wengi tumepigana vita lakini hatukuwa pamoja na Bwana. Tuliwaona watesi lakini hatukumuona Bwana kwamba anatupigania.
Amen.
Kwa wewe mtoto wa Mungu uliokoka, kaa ukijua ya kwamba Mungu mpango alionao kwenye maisha yako ni wa thamani.
Amina.
Ni wa thamani.
Amen.